Una shida gani wewe? Sasa ukae huko. Hebu kaa hapo bwana. Unasemaje?
Mume wangu, nilikuwa nina maongezi na wewe, naomba tuende chumbani.
Mazungumzo gani yasiyoongeleka hapa mpaka twende chumbani?
Ni ya ndani zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukaongelee chumbani.
Unaweza kuzungumza hapa. Kwani hapa kuna nani ambaye unamwogopa wewe? Alafu ushinde kuzungumza hapa? Sasa kama huna lolote la kuzungumza, unaweza kutoka.
Sawa. Nilikuwa nakwambia nipo kwenye siku zangu zile za hatari. Kwa hiyo nilikuwa naomba twende ndani, huenda Mungu akabariki tukapata kitu.
Kelele wewe. Ukashiriki na nani? Hebu toka hapa. Siwezi kushiriki na mtu kama wewe. Nilishakwambia sihitaji.
Mume wangu, acha kuwa mkali, naomba unisikilize. Mimi sio kama Mungu simuombi, namuomba sana. Sasa nitapataje huyo mtoto bila kukutana na wewe? Nakuomba unisaidie.
Hebu usinipigie magoti mimi. Nikusaidie kitu gani? Si uende kwa Seven huko. Si nilikuta na Seven hapa ndani? Sio wewe. Wewe. Alafu pia nilikukuta mabarabarani huko. Nenda kwa makahaba wenzio ukashiriki na wewe ujinga ujinga wako ambao unaufikiria. Mimi siwezi kushiriki na wewe. Na iwe mwanzo na mwisho kuniambia huu upuuzi wako. Sikiza tu nikwambie. Kiufupi tu. Mimi sina hisia na wewe. Iko hivi. Wakiweka kipande cha sabuni cha shilingi 200 na Tunu, mimi nakimbilia kipande cha sabuni. Kitanipa faida mimi. Kabisa nakwambia. Sasa unaweza ukatoka. Nasema toka. Eti tujaribu. Hebu ondoka, ondoka. Nasemaje? Ondoka. Nenda, nenda, nenda.
Niache, naomba unisikilize.
Nikusikilize nini? Nasema toka. Kenge maji wewe. Hala. Siku zangu za hatari. Peleka huko. Sasa mambo ya hatari unaniletea mimi? Hivi mimi jamani? Na wenzangu hivi au mimi tu? Hawa. Ha.
Pamela, unamwona yule?
Eh.
Yule pale ni mdogo wangu. Alafu sasa kana maneno machafu, kana mdomo mdomo. Sasikia, kabla mimi hatujapita pale, naomba kwanza nikaongee naye. Maana kanaweza kaenda kunichongea kwa bi mkubwa.
Okay, sawa.
Maila, kapenzi kangu kadogodogo mie. Vipi, mbona uko hapa?
Nimeamua tu kukaa.
Sawa. Sasikia, umemwona yule ambaye niko naongozana naye? Yule ni dada yangu. Afu ni mkali sana.
Kwa hiyo
nataka nipite naye, nikipita naye hapa we msalimie tu kama wifi yako. Na nikipita naye hapa usiongee naye sana, we msalimie tu wifi. Sawa?
Okay, sawa.
Hey, ana mdomo mdomo mchafu. Sawa. Ah. Sasa sikia Pamela. Twenzetu. Tukifika pale maneno sio mengi, we msalimie tu. Sawa?
Sawa.
Ah, yani Pamela.
Mambo wifi?
Poa.
Haya, poa.
Maila, baadaye basi eh. Ah.
Idrisa. Naambia ndugu yangu.
Safi kwema.
Kwema, uzima upo?
Za Kilombero.
Kilombero.
Ndio Kilombero bwana.
Kumbe unapakumbuka.
Eh bwana.
Vipi lakini?
Ah, salama.
Upo?
Nipo ndugu yangu. Unajua sijategemea kukuona ndani ya hili jiji.
Hata mimi pia sijategemea.
Sasa wewe umeingia lini hapa?
Na siku kama 4 niko hapa.
Ha?
Nakwambia.
Sasa sikiliza.
Naam.
Mimi nadhani tukiendelea kuongea hapa tutamaliza mazungumzo.
Kweli.
Twende nyumbani kwangu.
Ndugu nyumbani utanisamehe. Maana kuna harakati sijaziweka sawa, ila nikamaliza harakati zangu nitakuja nyumbani. Cha kufanya, je, nikuachie namba za simu.
Namba ya simu.
Namba za simu.
Sawa. Usikose kuja ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe familia unajua.
Nakubali.
Poa, nipe namba.
06 53 40 62 21.
21?
21.
Ah, 21. Oya.
Oya.
Ah! Unipe story vizuri za Omari Uchebe.
Oya. Imekwisha.
Ah, poa.
Poa poa.
Nilishakwambia mimi sitaji unipigie simu. Unanipigia simu ili iweje? Mbona kwa king'ang'a sana wewe? Wewe umekuwa Zuchu. Ala! Unatakaje? Wewe unajua mimi niko sehemu gani? Au unataka mimi ninywe? Ninywe? Unataka mimi ninywe? Mimi sitaki simu zako bwana. Mimi sitaki, usinipigie tena, ufanye mwanzo na mwisho kunipigia simu. Ikiwezekana hata namba yangu futa. Ala!
Sasa kosa langu liko wapi? Hata hajajua nataka kumwambia nini. Kupokea simu na kuanza kunitukana. Mungu wangu. Nichoka ya mateso mimi. Ndoa gani hii mimi? Kila siku nimekuwa ni mtu wa kulia.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa ndoa naosikia, usije ukakurupuka. Ya uchungu, utakesha ukilia usilale. Ya uchungu. Ah.
Eti baby, kama mtu mtaki anakupigia simu hivi anataka nini jamani? Njoo mpenzi wangu.
Wewe niache. Wewe si uko unaongea na mke wako? Eti baby, eti baby, mimi tena nimekuwa baby. Wewe si ulikuwa unamuita mke wako baby huko?
Jamani baby, mimi muda gani nimemuita baby jamani yule mimi jamani kweli.
Wewe usijifanye sijasikia. Nimesikia kabisa unamuita baby na kuja niandalie chakula. Sijasikia unafikiri? Nimesikia kwa masikio yangu mawili. Wewe unaniambia mnaachana. Mbona hamwachani? Na bado mnaitana baby. Yaani upo hapa kwangu na bado unaongea na mke wako.
Jamani. Basi nisamehe mpenzi wangu.
Nikusamee nini? Wewe si umeniambia umeachana na mke wako?
Baby, bado sekunde tu.
Sekunde kitu gani? Yaani nakusikia kabisa unaongea na mke wako, na babyshana. Oh baby, baby nakupenda, eh?
Jamani. Jamani, mimi nimemwambia baby nakupenda bwana.
Umemwambia ndio nimesikia kwamba masikio yako hayasikii vizuri, si ndio?
Basi nisamehe mpenzi wangu.
Nikusamee nini?
Unajua mimi nakupenda wewe.
Wewe umeniharibia uhusiano wangu. Umenitumia wewe. Kumbe wewe lengo lako ni kuja kunitumia mimi.
Tu. Nilishakwambia mara ngapi? Nikiwa nimetoka, sitaji nipigie simu zako. Au uelewe Kiswahili eh? Nikatamwa ungupigi pigi simu. Eti nilikuwa na mpenzi wangu mimi kizazi. Haya sasa sijapewa. Umelizika? Umelizika?
Yaani hayo unaongea yanatoka kinywani mwako afu mwenyewe ni hata uelewe kama unaongea utumbo. Eh? Kwa nini unanikosea kiasi hicho? Yaani kwa nini kila ukirudi unapenda malumbano, unapenda maneno, yaani unapenda kunikosesha amani? Wewe ungesikiliza mimi nataka kuongea nini? Kwa sababu simu unapokea tu unaanza kuongea bla bla zako, yani na jeuri, yani na nyodo kiasi gani kama umejiumba mwenyewe kwenye hii dunia. Naomba unisikilize. Yaani mimi nitabaki kuwa mke wako. Nenda, hapa ni kwako, utarudi.
Kwa hiyo yani hakuna mkamilifu kwenye hii dunia. Utamaliza mabucha, nyama ile ile.
Hey, naona sasa umeota ulimi sasa. Imekuwa nyumba ya makambali. Mama ndefu, baba ndefu, si ndio? Sasa hitimisho lako nalijua mimi.
Wahenga wanasema asiyojua maana usimpe maana, kwa sababu akijua maana atakutukana.
Ah, na kwetu ipo hiyo. Hiyo na kwetu ipo. Hapo sasa tunajua.
Jua Kali, ningependa niongee nawe kidogo.
Sawa, zungumza.
Asante. Unajua Jua Kali, mimi nakufahamu. Labda nikwambie kitu. Sukari ni tamu sana ukiweka kwenye chai kwa kipimo chake maalum. Lakini pia sukari hiyo hiyo ukiizidisha kwenye chai inaleta kichefuchefu.